Serikali ya kaunti ya Kakamega inapendekeza kubadilishwa kwa chuo cha mafunzo cha walimu cha Eregi TTC na kufanya kuwa chuo kikuu. Mwanahabari wetu Dan Ndunde anatuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza afisini mwake, naibu gavana Ayub Savula ameelezea kuwa tayari wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa chuo hicho kinapandishwa hadi chuo kikuu mwakani.
Funding for facilitation will be done jointly by the university and the county government of Kakamega. It was also resolved that the county government of Kakamega, headed by Governor Fernandes Barasa, will officially gazette a task force to spearhead this initiative of approving Eregi Teachers Training, converting Eregi Teachers Training College into a full-fledged university. But initially, it will start as a constituency college of Masinde Muliro University. The gazettement will be done very soon.
Sasa imeongezeka maradufu na pana haja ya chuo kikuu kingine kaunti hii kando na kile cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro.
Fernandes Barasa to the head of state, Dr. William Samoei Ruto, during his visit in May 2024, when he'll be officially opening Ikolomani Kenya Medical Training College. The president will be here in May. Kakamega, we have a population of 2.1 million people. We have only one university. With a population of 2.1 million people, we need another university because in the next 3-4 years, our population will be 2.5 million, 2.6 million. So the growth in population warrants the creation of an additional university.
Iwapo hili litafaulu, basi chuo hicho cha mafunzo cha walimu kitahamishiwa eneo la Musoli kuendeleza kutoa huduma kwa walimu wanaotarajiwa. Sami Kubasu ni mmoja wa viongozi wa kaunti ya Kakamega kwa masuala ya elimu.
Even the current existing number of Kenyan universities do not produce enough adequate people to the job market. So this will be very important in boosting the production of manpower. The creation of Eregi as a constituent college and eventually, as the deputy governor said, a full-fledged university is very timely because that institution has facilities that can host a university. So as colleges are merged, then that blank space of void that will be left in Eregi will be filled by the university. But I wanted to add that before this proposal is actualized, this committee is recommending that we reallocate Eregi Teachers College to Musoli.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.